Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi muflijil haqqi wa nasirihi wa mudhidil batili wa mahiqihi alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan fa amara bihi wa ahatahu wa tawakkala bihifdhihi wa dhamina idhharahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala ali Muhammadin ajma'in. A'udhu billahi min hawan mudillin wa amalin ghairi mutaqabbalin, wa as'aluhu ziyadata fil yaqin wal auna ala ittiba'i sabilil mu'minin. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pia na kuhusia ndugu zangu katika iman swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu masalafi, katika kikao cha saba kilichopita tuliadurusu mazungumzo ya Shafi na mgombea, na tuliangalia upande mmoja ambao ni upande wa sanadi. Pia tulibaini kwamba riwaya ni dhaifu, haifai kuifanyia kazi moja kwa moja, lakini pia ni riwaya ambayo haifai kuwa hoja kabisa, kwa sababu wamewatuhumu masheikhe ndani yake, wamewasingizia jambo la kuwapeleka wanafunzi kwenda kupiga kura bila ushahidi, bila dalili, bila ya burhani ya sampuli yoyote ile. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Asema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasiq na habari yoyote ile, basi kabla ya kuipokea na kuikubali na kuisambaza, kwanza fatabayyanu, ifanyeni uchunguzi, itakieni ubainifu. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkawasibu watu kwa kutokujua. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye ikawa ni watu wenye kujuta kwa yale ambayo mlioyatenda. Kwa hiyo haifai kuwatuhumu wengine wala kuzipaka matope heshima za watu wengine kwa kuchukua maneno ya watu wa mitaani, kuchukua maneno ya watu wasiojulikana, alafu kaanza kuwarushia watu wengine na kuwarembea na kuwasema vibaya, na ukasema kwamba hayo maneno ndio ushahidi na ndio dalili na ndio hoja, bila ya kupata ubainifu uliokuwa sahihi, bila ya kuchunguza. Hilo jambo halitakiwi, kwa sababu ukifanya hivyo mwisho wake ni hasara, mwisho wake ni majuto. Na katika kikao hiki cha nane biidhnillahi alkarim tutadurusu mazungumzo ya mgombea na Shafi katika upande wa matni, na hilo litakuwa katika nukta zifuatazo ndugu zangu. Nukta ya kwanza ni kauli ya Shafi alipomuuliza mgombea, naongea na ndugu Masudi? Kisha mgombea akamjibu kwa kujieleza. Yani Shafi akampiga simu mgombea akamuuliza, naongea na ndugu Masudi? Yule mgombea akamjibu Shafi kwa kujieleza. Kauli ya Shafi inajulisha kuwa Shafi ni hatibu laili, mwokota kuni usiku, kwa sababu mgombea huyu mgombea ambaye anatafuta ushahidi kutoka kwake, kwanza Shafi hamjui huyo mgombea, hamjui kabisa. Ndio maana akaanza kwa kumuuliza, Naongea na ndugu Masudi, we ndiye fulani? Kisha mgombea akajiarifisha. Sasa ndugu zangu, ikiwa humjui, yani ikiwa mtu wewe mwenyewe humjui, imekuwaje utafute ushahidi kutoka kwake? Inakuwaje utafute ushahidi kwa mtu usiyemjua? Au kwa namna ulivyosoma, yani wewe kusoma soma kwako mpaka ukaenda sijui ukaenda kusoma sijui hadithi, kulia ya hadithi, ukachukua hadithi huko. Inafaa kuchukua habari kwa watu wasiojulikana? Inafaa kufanyia kazi, kuifanya kuwa ndio hoja kauli ya mtu usiyemjua? Hii nukta ni moja katika nukta za msingi tufahamu. Inafaa kufanyia kazi au kuifanya hoja kauli ya mtu usiyemjua? Wewe kijana, uko wapi mwenendo wa watu wa hadithi ambao wewe unajinasibisha kila siku kwamba umesoma hadithi, umesoma hadithi? Mwenendo wa watu wa hadithi na wewe uko wapi? Hebu tuoneshe uko wapi? Hebu sikiliza watu wema namna walivyokuwa makini kwenye kupokea habari zao. Anasema Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy, Allah mrehemu, kunna idha aradna an naktuba 'ani ar-rajuli sa'alna anhu hatta yuqala aturiduna an tuzawijuhu. Hebu angalieni maneno haya, angalieni njia za watu wema, namna habari zao walivyokuwa wakizipokea. Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy anasema kunna idha aradna an naktuba 'ani ar-rajuli sa'alna anhu, sisi kunna, sisi hapa tulikuwa tukitaka kuandika hadithi, 'ani ar-rajuli sa'alna anhu, tulikuwa tukitaka kuandika hadithi kutoka kwa mtu fulani, sa'alna anhu, kwanza tunaulizia hali yake, tumfahamu huyu mtu ni mtu wa sunna. Tayib, je, maslaki yake ipoje? Hali yake ipoje? Twamuulizia tufahamu hali yake. Hatta yuqala aturiduna an tuzawijuhu, mpaka panasemwa kwamba mbona munamuulizia sana huyu mtu, mwamchunguza sana, mwataka mumuozeshe, mwataka mumuozeshe. Kutokana na ule wingi wa kumuulizia ulizia. Walikuwa wanachuoni wa hadithi hawachukui habari kutoka kwa mtu asiyemjua, kutoka kwa watu wasiojulikana. Hii ndio sifa. Sasa habari za kupiga simu unaanza kuuliza wewe ndio Masudi, akaanza kujiarifisha. He, una uhakika ulimpigia ni Masudi kwanza yule? Una uhakika? Maana humjui. Ndio maana nasema huu ni ujinga, huu ni ujinga. Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala anasema wala yajuzu al-ihtijaju bi akhbari al-majhulin, na wala haijuzu, haifai kuifanyia hoja habari za watu wasiojulikana kabisa, haifai. Na huyu kijana wa Mwanza hakuishia hapo tu, bali akatanguliza habari ya mtu asiyemjua zidi ya waraka ulioandikwa na mashekhi wa kisalafi. Mashekhi wa kisalafi anaowajua kabisa kwa hawa ni mathika, wameandika waraka. Yeye akachukua habari za mtu asiyemjua. Allahu almusta'an. Sasa mwenendo wa watu hadithi uko wapi wewe kijana? Unaacha maneno ambayo yako wazi kabisa, alafu unachukua maneno ya watu wasiojulikana, watu ambao ni majahili. Ni mtihani sana. Mtu ajinasibu na hadithi, eti umesoma hadithi, ndio ulivyofundishwa hivyo kwamba kipofu na anayeona kwamba anafanana. Hal yastawi al-a'ma wal basir? Wewe umefundishwa vipi kwamba kipofu na anayeona wanafanana? Mtihani. Hili ni jambo la, yani ni jambo lenye kushangaza mno, ni jambo lenye kuhuzunisha.
Lakini kwa watu ambao wanamfahamu huyu kijana, wanamfahamu vizuri huyu Shafi, hawatoshangaa sana, kwa sababu idha urifa sababu batala la ajabu, sababu ikijulikana basi ile ajabu ile inaondoka. Na sababu iliyokupelekea wewe kijana ukaacha kuchukua maneno ya mashekhe wa kisalafi, ukaacha kufanya kazi ule waraka walioandika mashekhe wa kisalafi, ukaenda kuchukua maneno ya fasik, mtu wa vyama, na ukajengia msimamo kwamba hiyo ndiyo hoja. Tunajua kwa sababu wewe una chuki na watu fulani. Kwa hiyo unapopata habari mbaya yoyote ile kuhusu wao, unaichukua moja kwa moja bila kufuatilia, bila kuichunguza. Wewe unaichukua tu, haujui umechukua kwa nani, umechukua kwa nani, ya ukweli sio ya ukweli, unachukua tu. Kwa hiyo wewe kijana, unapopata ushahidi hata dhaifu, unauchukua, unaukumbatia kabisa na kufanya kazi, kwa sababu kabla ya kuwa na ushahidi ulishakuwa na msimamo. Kwa hiyo ukipata ushahidi wote dhaifu unaufanyia kazi kabisa. Kinachokupelekea kufanya kazi ushahidi dhaifu, kwa sababu ulijenga msimamo kabla ya kupata ushahidi. Sasa je, ukipata kichaka cha kujificha, si ndio kabisa utazidi kuthibiti katika msimamo wako? Kwa sababu mfamaji hushikilia chochote kile ambacho anakiona mbele yake, hata kama akiwa nyoka anamshika. Mfamaji haishi kutapatapa. Ndugu zangu, huyu kijana wa Mwanza hakuishia hapo tu, bali akachukua namba ya mgombea, ile namba ya mgombea akachukua ili aendelee kupokea habari, ili aendelee kuchukua habari kwa mtu asiyemjua. Akachukua namba za mgombea na maneno yake, sauti tunayo, nimenukuu yale maneno nimeandika wakati namba ya mgombea kwamba nitachukua namba yako kama itahitajika nitakuuliza tena. Jamani, huu ndio usalafi? Huu ndio usalafi unaodai kwamba wewe unautetea usalafi usiku na mchana? Ndio huu? Ndio huu jamani? Hebu tafakari kwanza, tafakari, uchukue hatua, muda bado upo. Tafakari, rudi nyuma, chukua hatua. Unazidi kuangamia huko siko, rudi. Haya, hizi ni nasaha tu, rudi huko na kwenda ndugu yangu, huko siko. Tayib, nukta ya pili ni kauli ya mgombea alipomwambia kama ulivyonipa pole, ni kweli mimi pole nimeipokea kwa mikono miwili. Alafu na wewe Shafi ukasema Allahul musta'an. Ndugu zangu, hivi ni sawa kweli kumpa pole mtu aliyeshindwa kufanya maasi? Yaani mtu ameshindwa kufanya maasi alafu unampa pole? Mfano mtu ameshindwa kunywa pombe, ni sawa jamani ukampa pole eti kwa sababu ameshindwa kunywa pombe ukampa pole? Ah, pole bwana. Ajabu sana. Kumbe hizi batili hizi zinapigiwa debe na watu wengi, Yaani ukuta mtu atoa mishipa ya shingo anaharamisha jambo kwani haram haram, alafu mtu wake akiona le jambo la haramu amelikosa, ameshindwa kulifanya, anampa pole pole bwana. Mgombea ameshindwa, amekosa kura, anampa pole pole. Sasa labda tufahamu, kwani itakiwa umpe pole na kumpongeza kwa sababu ya kushindwa, au itakiwa umlinganie? Mtu ameshindwa, itakiwa umpe pole au itakiwa umlinganie? Bwana, haya ni maasi, usirudie tena. Namshukuru Allah kwa sababu Allah amekuokoa kwenye hilo janga, lakini kwanza unampa pole. Haya. Sasa iko wapi ghera yako? Ghera yako ya dini iko wapi? Tuione iko wapi? Uko wapi ule ushujaa wako? Uko wapi wanaume wako? Wewe si kidume, haunyamazii haki, yani wewe batili unaisema. Sasa yani ushujaa wako, wanaume wako uko wapi, ambao kila siku nadai, asubuhi, mchana, jioni, usiku nadai kwamba wewe ni mwanaume? Wewe si haunyamazii, yani haunyamazii batili wewe.
Kwamba batili unaitwanga na haki unaisema. Sasa imekuwaje mgombea amekwambia amekosa, ameshindwa, haukumnasihi, haujampa nasaha, badala yake unampa pole, unamwambia pole. Au unaposema kwamba unaizungumzia haki, unakusudia, yani unakusudia unapokuwa na wanafunzi wako ndo unazungumza haki, au kwamba ukiwa mbele ya wanaume wenzako unakuwa ni jabani, unakuwa ni muoga, unakuwa ni mnyonge, eh? Haya jamani, hii ndio hali ya huyu kijana wa Mwanza. Yani kama yeye, yani kama sio yeye vile ambaye alikuwa anazungumza kwa hasira, kwa jazba, kama sio yeye vile yani. Sasa zile hasira zako, jazba zako ziko wapi? Unampa mtu pole kwenye maasi. Wallahi wallahi fa anta haqqun laka wa hariyun bika wallahi an tajlisa inda ummik au inda zawjatik wala tarfa ra'saka bid'awa. Wallahi wewe Shafi, ni haki yako, yani wallahi haki yako wewe ni kubaki kwa mamako au kwa mkeo, na wala usinyanyue kichwa chako kwenye dawa ukaisemea dawa. Baki kwa mama yako, baki kwa mkeo. Wallahi an tajlisa inda ummika au inda zawjatik, kabisa hii ndio haki yako, haqqun laka wa hariyun bika, ndio haki yako wewe. Unakuja kujifanya mwanaume, wanaume uko wapi? Onesha wanaume wako. Mgombea tu amekushinda, umeshindwa kumpa dawa, kumlingania, kwanza unampa pole katika batil. Huyu ndo mtu wa kwanza mimi namsikia kwenye masikio yangu, mimi namsikia kwenye masikio yangu anajinasibu kwamba eti yeye amesoma hadithi Madina, alafu yeye ndo anaujua sana usalafi, na yeye ndio mtu ambaye batil akiiona anaizungumza haogopi pahala popote, sehemu yoyote, wakati wowote, na haki anaisema, alafu anashindwa kumnasihi mgombea, kwanza anampa pole. Huyu ndo mtu wa kwanza mimi namsikia kwenye masikio yangu, mwanaume huyo. Haya, tutaelewana tu. Nukta ya tatu, ndugu zangu, kauli ya mgombea aliposema wamekuja vijana kutoka Ibn Khattabi wamevaa makanzu. Mielewa hii kauli, yani mgombea alipigwa simu na Shafi anasema wamekuja vijana kutoka Ibn Khattabi wamevaa makanzu. Swali, kwani kila anayevaa kanzu ni mwanafunzi wa Omari? Na kila anayetoka msikitini au msikiti wa Omar bin Khattabi ni mwanafunzi? Labda tuambiwe jamani, kila anayevaa kanzu na kila anayetoka msikitini ni mwanafunzi wa Omar. Hiki ndio kipimo cha kuwajua wanafunzi jamani. Hiki ndio kipimo cha kuwajua wanafunzi, kwamba kila anayevaa kanzu alafu anatoka msikitini, msikiti wa Omar bin Khattab ni mwanafunzi. Yaani la kujiuliza na kulishangaa, hiweje walipovaa kanzu huyu mgombea aliwajua kwamba hao ni wanafunzi, alafu walipobadili kanzu wakawa wamevaa masuruali akashindwa kuwatambua, kwa sababu mgombea anasema wamekuja kushiriki kwa staili nyingine. Sasa mtu amevua kanzu utamjuaje? Mgombea anasema hivi kwamba hao wanafunzi wamekuja kushiriki kwa staili nyingine. Sasa mtu amevua kanzu utamjuaje? He, kwani mwanzo uliwajuaje? Wewe mwanzo uliwajuaje? Hii ni dalili kuwa mgombea yeye mwenyewe mgombea wanafunzi hawajui, amesema tu kwa dhana zake, kwa sababu eti wamevaa makanzu, wametoka msikitini. He, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu masalafi, hivi kweli huu ndio ushahidi wa kuwatuhumu wenzako, kuwatuhumu masalafi wenzako kwa kupitia ushahidi huu? Ni kweli jamani? Ipo sawa sawa hapa jamani? Yaani unaongea mishipa ya shingo inakutoka, kumbe ushahidi wenyewe ndio huu. Allahul musta'an. Alafu la kushangaza ni mtu ambaye anajinasibu kwamba eti amesoma elimu ya hadithi. Ndio mimi nauliza, huyu ameenda kusoma hadithi au amesoma hadisi? Hivi vichekesho hivi.
Nukta ya nne ni pale aliposema huyu Shafi kumuuliza mgombea, kuna yeyote katika mashehe wa hapo Jangwani unayemjua? Umeelewa? Yani Shafi anamuuliza mgombea kwamba kuna yeyote katika mashehe wa hapo Jangwani unayemjua? Kisha kuna mtu mwingine pembeni akasema walioshiriki hasa. Hiyo sauti mmesikia eh? Mlisikia sauti eh? Yani baada ya Shafi kumuuliza kwamba kuna shekhe yote pale Omar anemjua, kuna mtu mmoja pembeni akasema walioshiriki hasa. Mgombea akajibu hapana. Anamjibu Shafi sasa, hapana. Katika meno haya ya mgombea, kwanza amekanusha kushiriki kwa mashekhe wa Omar bin Khattab radhiallahu anhu katika jambo hili la kura. Mwenyewe mgombea amekanusha. Na lau kama Shafi angekuwa anatafuta haki, yangemtosha meno hayo ya shahidi wake mwenyewe. Sawa? Meno hayo ya shahidi wake mwenyewe tungesikia tarau juu yake. Sababu mgombea sema hapana, mashekhe hawajashiriki. Sasa Shafi yule shahidi wake mgombea, yale maneno yale, kama kweli angekuwa anatafuta haki Shafi, yangemtosha na angetarajaa. Lakini haikuwa hivyo ndugu zangu masalafi. Ndo kwanza Shafi akaendelea kuchimba chimba, akazidi kumchimba mgombea, yaani ili mradi tu ifikie hatua ile mgombea awataje wale mashehe. Yaani analazimisha, analazimisha, anamchimba, anamchimba, anamchimba. Allahul musta'an. Wewe unajua itakuwa wale mashehe, wale mashehe, itakuwa. Lakini mgombea akamjibu hapana, yani akamruka kabisa kwamba maana yake usilazimishe kwa mashehe huko au mashehe hapana. Mgombea akamruka, lakini Shafi alikuwa analazimisha imradi mashehe waingie tu. Sikilizeni haya maneno ya Shafi, haya maneno ya Shafi kwa mgombea, alafu pia msikilize jawabu la mgombea, alafu mtaelewa hali halisi ilivyo kwa haya ambayo nayasema. Shafi asema kwamba kwa sababu wanafunzi kama hao hawawezi kushiriki bila walimu wao, viongozi wao. Shafi huyu anasema hivi. Hapa Shafi kwanza analeta dhana baada ya kukosa ushahidi. Baada ya Shafi kukosa ushahidi kutoka kwa mgombea, akaanza kuleta dhana, na dhana yenyewe ni kwamba hao wanafunzi hawawezi kufanya wenyewe tu, itakuwa wamepelekwa, itakuwa mashehe ndio wamewapeleka hao viongozi wao. Mgombea akamjibu Shafi, Bwana Mubaraka. Umeelewa hapo eh? Umeelewa hapo? Mgombea akamjibu Shafi, Bwana Mubaraka. Bwana Mubaraka akafanyaje? Mubaraka ndio aliyowatoa, sijamuona mtu mwingine yoyote zaidi ya Mubaraka. Mgombea huyo anamwambia Shafi kwamba yani maana yake ukiangalia haya maneno kwamba hao mashehe usipende kuwataja wewe Shafi, hunijui sikujui, hao mashehe usiwataje. Aliyowapeleka wanafunzi Bwana Mubaraka, sijaona mtu mwingine zaidi ya Mubaraka. Kwa maana mgombea anachotaka kusema hapa ni kwa yeye hajui kuhusu viongozi wala hawezi kuyasema hayo kwa sababu hajawaona hao viongozi na hana ushahidi wowote kuhusu hilo, hawajui. Lakini Shafi yeye akaendeleza maneno akasema, Mubaraka ni kiongozi wa wanafunzi, hawezi kufanya bila amri ya wakubwa. Hivi nyinyi mnaelewa ili picha namna linavyoenda? Mnaelewa? Ili picha linavyoenda mnaelewa? Shafi asema Mubaraka ni kiongozi wa wanafunzi, hawezi kufanya bila amri ya wakubwa. Hapa Shafi anaendelea kulazimisha ile dhana yake baada ya kukosa ushahidi, baada ya Shafi kukosa ushahidi kuwa mashekhe wameshiriki katika jambo hilo, anazidi kulazimisha dhana zake. Lakini mgombea akamjibu tena, basi ndio hivyo, lakini Mubaraka mimi ndio nilikuwa namuona, kwa maana mimi hao wengine sijawaona, siwezi kusema kuwa mashekhe wameshiriki kwa sababu sijawaona. Si ndio maana yake hiyo? Naam, ndio maana yake.
Kwa ndugu zangu masalafi, katika haya majadiliano ya mgombea na Shafi, ukitazama sawa sawa utakuja kuona kwamba mgombea ni bora kuliko Shafi. Yaani ukiwa na jicho la kuangalia vizuri, jicho lako linaona sawa sawa, wallahi ukitizama vizuri mgombea ni bora kuliko Shafi, kwa sababu huyu mgombea alikuwa anajitahidi kukwepa, yani alikuwa anajitahidi kukwepa kuwaingiza mashehe kwa dhana zake kwamba madamu fulani alikuwepo basi na wao watakuwa wanahusika katika jambo hilo. Mgombea alikuwa anajitahidi kukwepa hayo mambo, alikuwa anajitahidi kukwepa kwamba madamu Baraka yupo basi na mashehe wanahusika, lakini mgombea akawa yuko mbali kabisa, anajitahidi kumkwepa Shafi. Shafi anamkwepa anamkwepa anamkwepa. Mnaona hapo eh? Haya. Na mnajua kwa nini mgombea alikuwa anamkwepa Shafi kuwaingiza mashehe katika jambo hili? Mnajua kwa nini? Kwa sababu uongo ni ngumu mno, yani kwa kila muungwana. Yani acha mbali tu mtu wa sunna, mtu si mtamasiku bi sunna nini, lakini tu mtu akiwa tu muungwana, yani uongo unamsuta katika nafsi yake. Kwa nini aongope? Yani kwa nini? Kwa nini? Sawa? Na ndio maana washirikina wa Makka kabla ya Uislamu walikuwa wanajiepusha na uongo. Wale washirikina wa Makka wale kabla ya Uislamu walikuwa wanajiepusha na uongo, kwa sababu walikuwa wanaona mtu mkarimu hawezi kusema uongo. Yaani ni aibu mtu mkarimu kusema uongo, ni tabia mbaya, tabia ya watu duni, madhalili. Alafu pia ndugu zangu, huu ubaya wa uongo unazidi sana ikiwa katika heshima za Waislamu, kwa sababu Uislamu umekuja kuhifadhi heshima za Waislamu.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.